Changamoto kubwa wanayopata wakulima wa Kilosa ni pamoja na mifugo kuwa mingi mashambani pamoja na tembo. Lakini tumeweka utaratibu mzuri sasa, na kuanzia sasa tutaweka ulinzi wa polisi kwenye maeneo yote ya mashamba ili kuondoa vurugu za wakulima na wafugaji. Lakini pia leo tukiwa hapa tumeweza kupata mifuko 150 ya saruji ili kujenga kituo cha polisi eneo la Tindiga. Ujenzi huo utaanza mara moja ili tuweke polisi na kuimarisha ulinzi, na kuanzia msimu huu wa kilimo wananchi wote wa Kilosa wanaolima eneo la Tindiga wanaruhusiwa kulima kwa sababu ni eneo lao halali.
Mmeamua kutafsiri dhana ya Rais Samia kwamba kilimo ndiyo mkombozi, kilimo ndiyo uwanja mwingine wa ajira kwa vijana. Hebu nendeni mkalisimamie hilo. Kuwapa maeneo ni jambo moja, kuwaendeleza ni jambo la pili. Tunazo fedha za halmashauri. Hebu sasa tubadilike kimtazamo na tubadilike kimawazo. Sasa tayari wamepata bajeti ya kutosha ndani ya Wizara ya Kilimo ili kuja kutafsiri dhana ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tunawategemea sana vijana hawa, wanawategemea sana. Tumieni ujuzi wenu, tumieni maarifa yenu, lakini tumieni uweledi wenu kulikomboa taifa hili.
Tunatarajia pia kuongeza mbegu za msingi takriban eka 300. Kwa hiyo takriban eka 800 tutazizalisha mwaka huu kwa ajili ya kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, upatikanaji wa mbegu bora.
Ambao tumeshukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuweka ruzuku kwenye swala la pembejeo. Naamini kabisa kwamba sisi wakulima itatusaidia sana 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 katika uzalishaji.
Zana za kisasa kabisa ambazo zinapatikana kwetu kwa gharama nafuu, lakini pia tumeingia na wadau mbalimbali wa ukopeshaji. Kwa hiyo wakulima wasisite, kuna mikopo ya kilimo ambayo inatolewa, mikopo nafuu bila dhamana ya aina yoyote.